Shida gani? Mbona siku hizi naona kabisa unakaa kutulia tulia? Kwani kuna shida unayo?
Hakuna baba.
Mm.
Ya baba.
Mbona mara nyingi naona ni kama una stress mwanangu? Kuna kitu unahitaji ununuliwe?
Hapana, mi niko sawa, niko sawa kabisa.
Mm. Uko sawa kabisa. Mbona mara nyingi naona ni kama unakaa kuwa na stress mwanangu, kila kitu nacho, vitabu nacho, kalamu nayo, kila kitu nayo. Shida ni nini mwanangu?
Baba, ni kuna kitu inanisumbua sana sana sana.
Mm.
Hmm?
Nini inakusumbua mwanangu?
Kuna mtu mwenye napenda sana mwenye tunakuanga naye shule.
Mtu? Mtu akafanya ukakaa hivi? Mtu akakupa stress hivi? Unasema mtu ama unasema masomo?
Mtu.
Mwanangu, kuwa mkweli kwangu, niambie ni mtu unapenda au ni masomo unapenda? Mtu akakufanya ukakuwa na stress hivi?
Ndidi sasa mkiambiwa kitu hamtaki kusikia. Sasa sisi tutafanya nini? Imagine vitu zingine tunafaa tujiekee.
Sasa mjiwekee, mtajiwekea aje? Shida hufai kuwa na stress. Unajua kama kila kitu unapewa, stress ni ya nini? Watu ni wakazi gani kwa maisha yako saizi? Wewe ungali mwanafunzi, eh? Watu kwa maisha yako ni wakazi gani? Saizi ile kitu unafaa kufocus naye ni masomo, ung'ang'ane na masomo. Watu watakuja kwa maisha yako baadaye, watu wa maana. Saizi watu hawako, watu saizi wa maana hawako.
Sasa sasa hizi ni gani tena umeanza? Ah.
Jamani, mimi nakupa mawaidha kama mwanangu, nakupa mawaidha kama mwanangu. Sitaki kusikia ikifika wakati fulani eti mwanangu alienda pale masomo ikaharibika, akaja usije ukaribiwa na maisha na mtu eti ni mtu utapata hata maybe ni mtu ambaye hana maana, mtu hana hata makao. Hmm? Sipendi kusikia hivyo. Napenda uje uwe na maisha ya muhimu.
Sawa sawa sawa. Sawa baba, nimesikia.
Hmm.
Samahani baba.
Ni yupi huyo unashinda ukiniambia ni mtu? Nataka pia mimi nimjue, nione kama ni mtu ambaye anakuharibia maisha ama ni mtu wa aina gani. Huenda nimeingia tu kuingilia na kumbe ni mtu pia. Huje niambie ni nani?
Sawa baba, ndakwambia. Ndakuonesha yeye.
Utanionyesha?
Ndakuonyesha.
Sawa, kesho au kesho kutwa nitataka sana nijue ni nani huyo.
Sawa. Samahani baba.
Sawa. Maisha, focus na maisha na masomo yako. Mwanangu, upende masomo, upende masomo.
Mimi napenda. Unaona vile napitanga masomo?
Mm.
Eh, mimi napitanga.
Nataka hivyo sana, nataka hivyo sana. Ndio sasa wale watu wanasemaga familia yetu haitaendelea.
Sasa
Iji ipate kuwa watu ile maisha yetu yaje yawe mazuri. Usome kabisa sasa ukija unakuwa we mtu wa maana kabisa duniani. Wachana na watu. Ya watu wachana nayo. Sawa?
ule. Unamwona?
Nimemwona.
Ndio ule.
Unasema.
Eh, nilikuwa nasema. Anakaa
Mbona huyu sasa ndio ulikuwa. Chunga sana huyu mtoto, chunga sana huyu mtoto asikuje kuharibia familia yako. Huyu mtoto ni mtoto unang'ang'ana na maisha yako. Vijana mimi nitakuja
Sasa
nakuja kucheza hapa na mtoto wangu wa shule.
nakwambia ukweli, hakuna
Hmm? Mimi sitaki hiyo mchezo, atakuwa anafanya mpaka hadi mwingine anakuharibia maisha. Huyu ni mtoto sitaki, huyu tena ni mtoto mdogo sana. Mtoto hana mbele, hana nyumba, huyu hajulikani.